Alitangazwa na serikali yote kwamba ni mtu ambaye kapata jiwe lenye thamani kubwa, na jiwe lile thamani yake ilikuwa milioni 8. Sawa. Sasa kuna mtu anakuambia amesaini dili ya bilioni 12. Dili ya bilioni 12. Kuna mtu amesaini dili ya bilioni 12. Kuna mtu amesaini dili ya bilioni 10. Labda milioni 12, bilioni 10. Kwani unakuwa muongo? Bilioni 12 uendeshe gari ya kawaida vile. Mimi sina, mimi nimefulia, sina hela jamani, sina hela, sina hela, nina hali mbaya, lakini hakuna msanii mwenye bilioni 12 akakaa nyumba ya kupanga duniani kote, tokea dunia imezaliwa mpaka leo. Bilioni 12, bilioni. Wajua mimi wanacheka sana, wamepiga mahesabu vibaya kweli kabisa. Unasubutu kusema watu wapiga mahesabu vibaya? Kwa hiyo Afrika nzima wakosee kwa kuwa wewe tu ndo kukosee. Mi mbona hawajaniweka? Na namiliki ng'ombe, namiliki ng'ombe, nafuga kuku, nafuga bata na mashamba, mbona sijawekwa? Unajua thamani ya ng'ombe mmoja ni shilingi ngapi? Unajua na ng'ombe wangapi mpaka saizi? Tuacheni utani jamani, huu na ndio maana hujawekwa kwenye zile nafasi. We, kuna mtu anaitwa ana matatizo sana bana, mke mdogo bana anajifanya eti hawezi kutaja H baba eti H mama. Mimi nikacheka sana, nikaangalia tu, si mke mdogo. Mke mdogo ambaye kachukua nafasi kashika nafasi sasa hivi. Wo, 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 kelele za chula zimtishi ng'ombe. Unatuletea maneno, si tunafanya vitendo. Unatuletea maneno, si tunafanya vitendo. Nyeleteni maneno, si tunafanya vitendo. Lete maneno.
H baba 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 baba
H baba.
H baba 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 H baba. Shika break. Shika break. Fanya kama una Tereza we, Tereza we, Tereza we. Fanya kama una tamba we.
Mama. Ebana. Habari za nyumba hatutaki bana. Sisi tunataka habari za private jet. Tushushie private jet hapa tukimbie. Oh, mimi na nyumba Sinza, na nyumba Sinza. Umeulizwa na nani? Kwa nani ana nyumba? Mpaka fa biashara, mpaka uza nyanya. Mama ntilie wenyewe, mama zetu wana nyumba, sembuse wewe. Ah, usisumbue watu. Shusha private jet hapa tukae kimya, hataki uongo. Attitude inawasababishia matatizo, mnaumia, mnaumizana, mnakimbizana, mweleweke.
H baba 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 baba
H baba, mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza anasema hivi. Kuna baadhi ya wasanii wanachukuliwa na wasanii kwenda kuzungumzia mazuri ya wasanii ili kuficha mabaya ya wale wasanii. Lakini mimi kama H Baba nazungumzia sanaa yetu ya Tanzania, kuokoa sanaa yetu ili kuondoa ule ugonjwa wa mimi, mimi ndio mimi, mimi ndio msanii, mimi yani mimi, hakuna kama mimi, yani mimi ndio mimi. Hatuishi kama mimi kwenye maisha haya ya umimi, hatutaki umimi. Tunataka kusaidiana, wasanii wa Tanzania wote waende na wadogo zetu wanaokuja kwenye sanaa wapite wao pia, sio kubaniwa. Halafu kuna kitu kinaendelea. Hii mikataba ya wasanii mnaowasainisha nyinyi viongozi wa wasanii mnaosainisha wasanii, kuweni makini sana na mikataba mnayowasainisha wadogo zetu, mnawaonea sana, mnawapa miaka mingi, miaka 20. Serikali ingilie kati hili swala, mnaonea watu.
Huu ni uonevu, hata kama ni makubaliano.
Kupitia ukurasa wangu wa Instagram juzi nilimposti dogo anacheza nyimbo ya Attitude kutoka Konde Gang, Harmonize, HBABA, Awilo Longomba. Alikuwa amevaa vitu vya ajabu sana, nikamposti nikasema yeyote anayemjua huyu kijana amwambie au anitage nije nimpe shilingi 50,000. Dogo amepatikana huyu hapa. Unakaa wapi? Najielezea ulivaaje, ilikuwaje mpaka ukavaa vile?
Ya, bwana mimi nakaa hapa hapa Mikocheni, nilikuwa nimevaa vitu fulani, kuna vijiko vingi, lakini pia nilikuwa nimeshika mitungi miwili ya gesi mpaka watu wakaniita Mr. Mitungi. Bwana, ngoma ilikuwa Attitude ambayo imefanya Harmonize pamoja na Awilo Longomba. Ngoma ni kali sana na mpaka sasa hivi kitani na sehemu zote bado tunaendelea kubang na wana kibao.
Bwana, 50,000 yake hii hapa niliahidi. 50,000 kijisi ulivyocheza nimekukabidhi.
Bwana, mimi kwanza nilikuwa najua ni uongo, kumbe ni kweli.
2, 3, 4, 5.
Shukrani sana.
50,000 yake hii hapo nimemkabidhi.
Hii hapa kama mnavyoiona watu na walimwengu wote nimepewa vizuri kabisa.
Kwa hiyo nyinyi tufurahisheni tu, tufurahisheni, hamwezi kujua siku wala saa.
Attitude kiboko. Nimeona mnahangaika, mnasafiri ovyo, hamueleweki, hamjielewi, hamjitambui, mnahangaika. Hamwezi kushusha attitude jamani. Hapo ndugu yangu Baba Levo unaongea vitu vingi sana, lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu kwamba acheni uongo. Uongo ndio unaowasababisha matatizo, mwache uongo. Basi. Acheni uongo. Tunataka hiyo private jet ije. Habari za nyumba hatutaki. Kama ana nyumba nyingi akuweke moja wewe ukae, au wafanyakazi wa hapo wakaishi. Mbona mnahangaika kwenye majumba watu mmepanga panga, mnahangaika ovyo, hata kodi hamna. Huo ndio ukweli, mwache uongo. Alitangazwa na serikali yote kwamba ni mtu ambaye kapata jiwe lenye thamani kubwa, na jiwe lile thamani yake ilikuwa milioni 8. Sawa. Sasa kuna mtu anakuambia amesaini dili ya bilioni 12. Dili ya bilioni 12. Kuna mtu amesaini dili ya bilioni 12. Kuna mtu amesaini dili ya bilioni 12. Labda milioni 12, bilioni 10. Kwani unakuwa muongo? Bilioni 12 uendeshe gari ya kawaida vile. Mimi sina, mimi nimefulia, sina hela jamani, sina hela, sina hela, nina hali mbaya. Lakini hakuna msanii mwenye bilioni 12 akakaa nyumba ya kupanga duniani kote, tokea dunia imezaliwa mpaka leo. Bilioni 12, bilioni. Wajua mimi wanacheka sana, wamepiga mahesabu vibaya kweli kabisa. Unasubutu kusema watu wapiga mahesabu vibaya? Kwa hiyo Afrika nzima wakosee kwa kuwa wewe tu ndo kukosee. Mi mbona hawajaniweka? Na namiliki ng'ombe, namiliki ng'ombe, nafuga kuku, nafuga bata na mashamba, mbona sijawekwa? Unajua thamani ya ng'ombe mmoja ni shilingi ngapi? Unajua na ng'ombe wangapi mpaka sasa hizi? Tuacheni utani jamani, huu na ndio maana hujawekwa kwenye zile nafasi. We, kuna mtu anaitwa ana matatizo sana bana, mke mdogo bana anajifanya eti hawezi kutaja eti baba eti mama. Mimi nikacheka sana, nikaangalia tu, si mke mdogo. Mke mdogo ambaye kachukua nafasi kashika nafasi sasa hivi. Wo, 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 kelele za chula zimtishi ng'ombe. Natuletea maneno, si tunafanya vitendo. Natuletea maneno, si tunafanya vitendo. Nyeleteni maneno, si tunafanya vitendo. Lete maneno.
H baba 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 baba.
H baba.
H baba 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 baba. H baba. Shika break. Shika break. Fanya kama una Tereza we, Tereza we, Tereza we. Fanya kama una tamba we.
Mama. Ebana. Habari za nyumba hatutaki bana. Sisi tunataka habari za private jet. Tushushie private jet hapa tukimbie. Oh, mimi na nyumba Sinza, na nyumba Sinza. Umeulizwa na nani?
Kwa nani ana nyumba? Mpaka fa biashara, mpaka uza nyanya. Mama ntilie wenyewe, mama zetu wana nyumba, sembuse wewe. Ah, usisumbue watu. Shusha.